نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Katika wakfa ya akhira niliyosimama katika membari hii baada ya kuzungumza nanyi katika Ijumaa nne mfululizo kuanzia Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao unatajwa kuwa amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulimwelezea ni nani Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam, lakini tukaelezea wasia aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma huu. Hutuba ya tatu tukazungumzia tahadhari kutokana na bid'a na afuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wasibadilishe dini ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hutuba ya nne tulizungumzia kifo cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo tunazungumzia wadhifatul anbiya wa nahnu kawarathatihim yanbaghi lana an nataassa bihim fi hadhihi almuhimma, wadhifa waliokuja nao mitume wote, ala raasihim nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na namna gani sisi tuige kutoka kwao katika jambo hilo la muhimu sana. Yani kama tutasema wameletwa mitume, basi jambo la msingi kuletwa kwao ni hilo. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Al-aya. Allahu jalla wa ala anausifia ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni khaira ummatin, ni umma bora. Fama hadhihi alkhairiyya, ni nini ambacho kimepelekea kheri hii ya ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Dhakara Allahu tabaraka wa taala hadhihi almasail, minha ukhrijat linnas thumma ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, wa hadhani almas'alatani huma ma jaa bihi al-anbiya kulluhum. Aliposema Allah tabaraka wa taala, nyinyi ni umma bora mlioletwa kwa ajili ya watu, akataja sababu za ubora huo ni kuwa kwenu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mnasimama katika kazi ya mitume wakiongozwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnatosheka nyinyi kwa nyinyi, hakuna haja ya kuletwa mitume wengine kwa sababu nyinyi mmeletwa kwa ajili ya watu.
Mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Watu'minuna billah, na mna sifa ya kuwa nyinyi ni waumini wa kweli katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walau amana ahlu lkitabi lakana khairan lahum, lau kama Mayahudi na Wakristo wangeamini kama vile ambavyo mmeamini nyinyi, ingekuwa ni kheri kwao. Na kuto wao kuamini kama mlivyoamini nyinyi ni shari kwao. Na nyinyi itakapotokea kuwa mmeacha hii imani ambayo mmesifiwa kwayo, mmeacha kuamrisha mema ambako mmesifiwa kwao, mmeacha kukatazana mabaya ambayo ndio sifa ya kheri yenu, na nyinyi itakuwa sio kheri kwenu. Ayuha almu'minun ukhrijtum linnasi wa khairu nnasi anfa'uhum linnasi, ninyi mmeletwa kwa ajili ya watu na ubora wa watu ni wale wenye manufaa kwa watu. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokea siku ya kwanza alipozungumza na umma kuwaeleza kwamba yeye ni mtume wa Allah, mpaka siku ya mwisho anaondoka duniani, wadhifa wake ulikuwa ni dawa, al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar wa tarbiyatu al-umma ala dhalik. Ilikuwa wadhifa wake ni dawa, kuamrisha mema na kukataza mabaya, na alikuwa akiwalea watu juu ya jambo hilo. Alipoondoka yeye duniani, akaacha jukumu hilo kwetu. Tumeletwa kwa ajili ya watu, tunaamrisha mema na tunakataza mabaya. Hapo ndipo ambapo panapatikana khairiyatul umma, ubora wa umma huu. Ikhwani fil iman, itakapotokea ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wameacha wadhifa huu wa Mtume Muhammad, wadhifa huu wa manabii wa Allah jalla, jalla wa ala, itakuwa khairiyatul umma inqalabat ila ummatin mal'una, ayadhan billahi min sharri dhalik. Watakapokuwa ummatu Muhammad hawaamrishani mema, hawakatazani mabaya, ile khairia ya umma itabadilika, itageuka, badala yake itakuwa ni ummatun mal'una, ni umma wenye laana, umma uliolaaniwa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, wamelaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israil kwa sababu ya kupitia kwenye ndimi za mitume wao wawili, ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, kupitia katika ndimi za Nabiyullah Daud na Nabiyullah Isa bin Maryam. Dhalika bima asau wa kanu ya'tadun, haya yanatokana na ule uasi waliofanya, wakakengeuka kutokana na miongozo wa mitume wao hao wawili, wakafanya uadui, wakatupa mipaka. Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, kwa sababu wao walikuwa hawakatazani kutokana na munkari ambazo wanazifanya. Labisa makanu yafalun, ni mabaya kiasi gani ambayo walikuwa wanafanya. Imekuja kwenye riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya sahiha, anasema inapotokea mtu ameona watu wanafanya uovu, alafu akawa kana yuakilunahum, anakula nao, wayujalisunahum, na anakaa nao, inapokuja adhabu itawakuta wote, yeye pamoja na wao ambao wanafanya uovu. Hawakatazi uovu ule, hawaamrishi wema, lakini bado yupo nao, anashirikiana nao, anakaa nao. Huyu ni msaliti wa dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, wadhifa wa kuamrisha mema na kukataza mabaya katika ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo dhamana ya kheri ya umma huu, na kuacha kuamrisha mema na kukataza mabaya ni usaliti katika ummatu Muhammad, ni kumtupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lile ambalo alikuwa amekuja nalo. Hidharan hidhara, tahadhari na tahadhari kutokana na wema ambao uko nao, ukakinai nao, ukaona inatosha kwa sababu mimi ni mwema, hawa watu wabaya na ubaya wao waache wao na ubaya wao. Qala Abu Bakr Siddiq, siddiqu hadhihi al-umma, Anasema Abu Bakar Siddiq, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, innakum taqrauna hadhihi alaya, hakika nyinyi mnaisoma hii aya, watadaunaha fi ghairi mawdi'iha, alafu mnaiweka hii aya katika sehemu isiyokuwa stahiki. Qala Allahu ta'ala, alaykum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha tadaytum, nyinyi bakini na nafsi zenu, hata kudhuruni yule ambaye kapotea muda wa kuwa nyinyi ni waongofu. Nyinyi mnaisoma aya hii alafu muielewe vizuri. Inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul inna an-nasa idha ra'aw zaliman wa lam ya'khudhu ala yadayhi yushaku an ya'ummahum Allahu bil'adhabi minhu. Ikitokea watu wamemuona mtu dhalim anafanya dhulma zake, alafu wao hawamkatazi. Siku ya kwanza hawa wanawake mafasika walipoanza kuvaa nguo za ovyo, watu walipoona wakasema mwacheni, atajua yeye na familia yake. Na wengineo walipokuwa wanapita mitaani walikuwa wanapiga miluzi wanashangilia. Leo anakwenda kuvaa binti yako na huna cha kumfanya, kwa sababu wewe ulipouona uliutetea, lau kama ungechukua hatua pale ulipotokea mwanzo, jamii ingeona bado huo ni uovu. Lakini mtu wa kwanza alipoanzisha uovu, watu wakamtetea, wakaona kwamba sio tatizo hilo, linamhusu yeye. Ule uovu ukawa ni desturi ya jamii, ni mambo ambayo yanafanywa na mtu yeyote na wala hakuna tatizo. Inna nnasa idha raau dhaliman, pindipo watu wanapomuona mtu anafanya dhulma, walam yaakhudhu ala yadaihi, wakawa hawamkatazi dhulma anazozifanya, yushaku an yahummahum llahu biladhabi min, inatarajiwa Allah atawaelezea adhabu wote wale wenye kufanya uovu na wale wenye kuona uovu unafanyika alafu hawaukatazi uovu ule. Babu al-amri bil ma'rufi wan nahy anil munkar wa huwa umudu ddin, mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ndiyo msingi wa dini. Wa hiya wadhifatu ar-rusul wal anbiya, hili ndio jukumu ambalo walikuja nalo manabii wote na mitume wote. Ikhwani fil iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka, harudi tena. Wadhifa wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ametuachia sisi. Ikatokea kwamba watu wamemchukulia mtume kikejeli kejeli, watu wamemchukulia mtume poa poa, ikawa mtume huyo anatumika wakati wa vinara vya maulidi kwa mambo ya kuonyesha laghawi laghawi, ikawa sio jitu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliteseka kwa ajili ya kunusuru umma huu, alipata matatizo makubwa, akateswa na watu wa Makka. Angeamua yeye kurelax, angerelax tu, kwani alikuwa anapoteza nini? Lakini kwa sababu Allah jalla waala amempa dhima ya kuondosha watu kutoka kwenye haya waliowazoea, kuwarudisha katika nuru ya akida, kuwarudisha katika nuru ya sunna, watu wakaishi katika itikadi sahihi na akhlaqi salima kwa sababu ya malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tunaona wacheni wafanye, kwani wao wakifanya sisi tunadhurika nini? Matatizo ya ghadhabu za Allah zinapokuja kutokana na kuenea kwa uovu, hakuna anayesalimika. Kwani tabu ya maji sasa hivi wanapata wao peke yao? Mateso ambayo yameikumba jamii, maji hakuna. Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghawra faman yatikum bima'in ma'in, sema mnaonaje siku mkiamka asubuhi mkakuta maji yote hayapo, nani atakayeleteni maji mengine? Lakini kwa nini nafiari kama hii? Kwa sababu watu wamemghadhibisha Allah tabaraka wa taala, uovu umeenea, mengineyo hayataji kwa sababu ni fedheha kuyataja, lakini uchafu umeenea. Alafu watu wanapomuona mtu muovu zaidi anafanya uovu wake, eti wanamwangalia, wanamcheka, wengine wanamuogopa kwamba huyu bwana ukimkataza huyu ana shari kubwa sana. Kama ingekuwa hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeogopa shari kina Abu Jahali. Abu Jahali alikuwa na shari kubwa.
Angalia Abu Lahabi ana ujasiri wa kumwambia tabban laka saira al-yawm alhadha jamaatana, umeangamia wewe maisha yako yote, wewe unatukusanya utuambia mambo ya lakini Mtume alisimama kidete kuamrisha mema na kukataza mabaya, akawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtapata kufanikiwa. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina alkarim ad-da'i ila ridwani wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ikhwani fil iman, inatakiwa mtoto amwamrishe baba yake wema. Naam, amri inapotoka chini kwenda juu haitwi amri, inaitwa addu'a wal iltimas. Lakini mtoto anatakiwa amwambie baba yake anapokosea kwenye mambo ya msingi kama kufanya shirki. Mtoto amwambie baba yake, baba unafanya shirki, utakwenda motoni, kwa lugha ya heshima pamoja na kuchunga heshima ya baba, lakini kuambiwa aambiwe baba. Imefikia wakati mzazi eti anamuonea haya mwanaye kuamrisha mema, anaogopa atamkera kwamba mwanangu nakupenda, nikikwambia jambo fulani utaudhika, mwisho utashindwa kufikia kwenye malengo niliyokupangia. Hivi huu si udayufu katika malezi huu? Hebu sikiliza kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, baba anapomwambia mtoto wake ya bunayya, Luqman al-Hakim anamwambia mwanaye, ewe mtoto wangu, kwa lugha ya lutfu na hanana, kuonyesha kwamba mwanangu nakupenda, lakini lazima nikuambie. Ya bunayya inafidisha upole na hanana ya baba kwa mtoto, lakini anamwambia ya bunayya aqimi salata, swali, waamur bil urfi, amrisha mema, wanha anil munkar, na kataza ubaya, wasbir ala ma asabak, vumilia. Jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni zito. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika la min azmi al-umur, vumilia kwa yale atakakupata kwenye njia ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, hakika haya ni katika mambo yenye kuazimiwa. Mzee anamwambia mtoto wake, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marha. Ukikutana na watu usibebue mdomo wako kwa kuwadharau, wala usitembee juu ya mgongo wa ardhi kwa kiburi. Angalia tarbia hii ambayo mzazi anamwambia mwanaye. Lakini baba kusema watoto wa sasa hivi hawasikii. Usiosikia ni wewe baba, uliofeli ni wewe baba, umeshindwa kwenye malezi. Kwa nini watoto wa zamani mlikuwa mnasikia? Kwa nini? Kwa sababu wazazi wenu waliwasimamia. Kwa leo kutuletea hoja kwamba watoto sasa hivi hawasikii, maanake wewe baba umefeli. Ikhwani fil iman, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhu, kumbusha habari hii mzee Luqman alipokuwa anamwambia mwanaye hali ya kuwa anampa waadhi, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usifanye shirki, hakika shirki ni dhulma kubwa. Baba anamwambia mtoto wake maneno haya. Mbona wazee wa sasa mmekuwa waovyo? Wazee wa sasa mbona mmekuwa hivyo? Lakini dawa inatakiwa mtoto amwambie baba yake. Katika suratu Luqman umeona baba anamwambia mtoto, lakini katika suratu Maryam mtoto anamwambia baba. Ibrahimu alayhi salam anaambia baba yake Azar, ya abati la ta'budi shaitana inna shaitana kana lirrahmani asiya, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Mpaka mwisho Ibrahimu alayhi salam anamwambia baba yake araghibun anta, baba mtu anamwambia mtoto araghibun anta an alihati ya Ibrahim la arjumannaka wahjurni maliya. Mtoto anamwambia baba fa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wa ma ta'buduna min dunillah. Haya ndio yalikuwa maisha ya wema waliotangulia.
Mtoto anamwambia baba yake, ya abati la taabudu shaitan, baba yangu usimwabudu shaitan, inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani amemwasi Rahmani. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, baba yangu mimi na elimu ambayo wewe hupo nayo, nifuate, nitakuongoza njia iliyonyoka. Ya abati, ewe baba yangu, mimi nakuhurumia kutokana na adhabu ya Allah, mbona uelewi baba? Baba mtu anamwambia araghibun anta an alihati ya Ibrahim, hivi wewe Ibrahim, wewe ndio kukataa miungu yangu mimi? Mwisho mtoto mtu anamwambia saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, mimi nitakutakia msamaha kwa Mola wangu, hakika Mola wangu ni mpole kwangu. Na Ibrahim alitaka kumtakia msamaha mshirikina, na Allah amekataza kumtakia mshirikina hata kama baba yako usimtakie msamaha mshirikina. Ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, haipasi kwa mtume na waumini wawatakie msamaha washirikina hata kama ni watu wao wa karibu. Allah akasema wamakana istighfaru Ibrahima liabihi, haikuwa utekelezaji wa ahadi ya kumtakia msamaha Ibrahim, kumtakia msamaha baba yake, illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, isipokuwa kwa ile ahadi aliyoitoa. Sasa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Lakini Allah anasema falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ibrahim alipobainikiwa kwamba baba yake ni adui wa Allah akamkataa, na ahadi ya msamaha hakumfanyia. Ikhwani fil iman, inapotokea watu wanaona uovu alafu ikawa wanashiriki katika uovu ule, kama alivyosawiri picha hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi riwaya inda al-Imam al-Bukhari an Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume anapiga taswira hii ya hali itakapotokea pilipo wanapotokea watu wanaona uovu alafu hawaukatazi, katika hadithi safina, hadithi ya jahazi. Yani imetokea kwamba watu wamesafiri kwa pamoja kwenye jahazi, ikatokea jahazi hilo ina matabaka, kuna tabaka la juu na tabaka la chini. Kuna watu wamekaa tabaka la juu, wengine wamekaa tabaka la chini. Ikawa wale watu wa juu wanapotaka maji lazima waende chini kuomba watu wa chini, tupeni maji. Watu wa chini hapana, watu wa chini wanapotaka maji lazima wapande juu, waambie watu wa juu, jamani, tupeni maji, kwa sababu wao wako sehemu ya chini kwenye bahari, na watu wa juu ndio ambao wanakaribia maji, wanaona maji yale pale. Watu wa chini wakaambiana wenyewe kwa wenyewe kwamba iweje sasa tunateseka na hali hii, kila tukitaka maji twende juu, tukitaka maji twende juu, wakati sisi tuko karibu zaidi na maji kuliko watu wa juu. Ukitoboa tu maji unakuta hapa. Wakashauriana kwamba tutoboe ili tupate maji kwa wepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama watawaacha na nia leo hii mbaya, halaku jami'an, wataangamia wote. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni adhabu ya Allah ambapo itakapokuja haitawakuta wale waliodhulumu peke yao. Mara ngapi Allah tabaraka wa taala ameadhibu kwa maji, kwa kuyaleta kwa wingi au kwa kuyakatiza maji yasiwepo. Na zote hizi ni adhabu zinatoka kwa Allah, lakini haya yote yalikuja kwa sababu watu walichupa mipaka. Watu wa Nuhu waliadhibiwa kwa kufunguliwa maji. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Kwa sababu ya uovu wakaadhibiwa kwa kububujishia maji mbinguni na ardhini, wakakutana na mafuriko mazito sana, maji yakawa ni adhabu. Kwa sababu ya uovu wa watu ikawa Allah amewaadhibu kwa kuwaondoshea maji, wakapigwa na ukame mpaka wanakwenda kushtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halakatil amwal, halakat al-amwal wal hayawan, wanyama wameangamia. Ewe Mtume, hebu tuombee kwa Allah, hali ni mbaya sana huko mtaani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwelekea Mola wake, anaomba dua. Hawajatoka kwenye Ijumaa, mvua inanyesha na imenyesha wiki nzima, mpaka Ijumaa inafuata anakuja mtu ima yule yule mwingine anamuomba tena Allah aizuie. Mmejifunza wanadamu wa Tanzania, msilete lugha za siasa. Mnajua tatizo la maji iliyokumba miji sababu ni maasi.
Lau kama lau asma'ta lau nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi. Lau kama ungesikika ungemuita mtu mwenye kusikia yupo hai, lakini mtu ambaye unamuita amekufa hasikii. Wama tughni alayatu wan-nudhur an qaumin la yu'minun. Hizi alama za aya Allah pamoja na tahadhari anazotoa hazinufaishi kwa watu ambao hawana imani. Allah walipe kheri Waislamu walioleta robo au sehemu fulani ya faraja kwa kufungua maji yao ya visima misikitini kusaidia jamii. Hali ingekuwa mbaya sana. Haya yote yanatokea, tunaleta lugha za siasa kwamba unajua kina cha maji kimeshuka. Kwa nini kishuke kina cha maji? Na kwa nini kina cha maji kinashuka? Kwa sababu gani? Mvua za vuli hazikunyesha vizuri. Kwa nini mvua hazikunyesha vizuri? Sasa mfanye nini mpaka muone? Au mnataka Allah ashushe moto muadhibiwe, mchome moto wote ndio mtazinduka wote tufanye maasi? Haya maasi yanaendelea sehemu mbalimbali, lakini watu hawazinduki kwamba tunaonjwa kutokana na maasi, basi turudi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu as-samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema mimi Mungu kuambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghafara, Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, atawaleteni mvua zenye manufaa. Wayumdidukum biamwalin wa banin, atakupeni ziada ya watoto wenye manufaa na mali zenye manufaa. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakujalieni mabustani yenye manufaa na atakujalieni chemchemi zenye kububujika maji. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mna nini nyinyi? Mbona hamtaki kumheshimu Mola wenu? Pumzi mnapewa, afya mnapewa, riziki mnapewa, mnaleta jeuri na kiburi. Amrishaneni mema. Huu uovu umekithiri kwa sababu watu wanakaliana kimya. Lau kama mtu angemwambia yule binti muovu anaokwenda kushawishi watu kuingia kwenye zinaa zinazoleta gharika kama hizi, angemwambia mche Allah, rudi ndani kavae vizuri. Lakini matokeo yake watu wakiona wanapiga vifijo namna unaona. Alafu ikhwani fil iman, Mtume Muhammad ameondoka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam harudi tena. Wadhifa wa kusimamia dini tumeachiwa sisi. Kama hatutaki kuambiana ukweli, hatuamrishani mema, hatukatazani mabaya, tusubiri kile ambacho kitakuja ambacho kinaweza kikawa kizito zaidi. Nasalullah salama. Qumu ila salatikum yahfadhukumullah.